Basi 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 basi.
Shemu hapa.
Wapi?
Huku. Shemu sogea.
Skola, wewe umefanyaje wewe?
Nibenjue huku. Pitisha eh.
Nini?
Shembana, panauma huku.
Wewe Skola. Hebu amka. Nini? Una shida gani? Unaumia kweli? Wewe. Wewe mjinga. Acha upumbavu. Mimi ni shemeji yako. Na sio kwamba hujui. Nini unataka kufanya? Eh?
Sio kwani shemu mimi nimefanya nini?
Huoni? Ya, toka chumbani. Toka chumbani kwangu.
Lakini shemu naumia.
Mimi ni mtu mzima.
Okay.
Najua kusoma jana nyakati. Sawa? Sikuwa sijui kupiga hata siku moja. Na sitaki dada yako ajue kama mimi ni mgomvi, mimi kukupiga. Sasa kabla sikupiga makofi ya kila rangi, toka chumbani kwangu. Na iwe mwanzo na mwisho kufanya usafi. Nitafanya mwenyewe usafi mpaka pale atakapokuwa amerudi. Nyuka. Nyuka.
Bahati mbaya mie kupendwa na wewe, moyo moyo unauma, moyo moyo unauma.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh. Oh, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi nini?
Mbavu. Kwa mtu mshenzi huyo.
Ah, niambie udugu wangu. Maana wewe uishi kunisumbua. Yaani utakage mimi nitulie sehemu. Sasa hivi nipo zangu huko na watu wangu na kula zangu vichwa tu. Wewe tena simu kukulu kukulu. Haya niambie, umenitia nini? Wewe Skola. He? Wewe mbona upo hivyo vipi? Una nini?
Hivi unajua nikikuangalia sikumalizi. Wewe mimi nilikukosea nini?
Mimi tena.
Yaani wewe ukanipa dili ambalo kabisa ni dirisha. Ukanipa mchongo ambao ni mchongoma. Wewe kuna kitu nikukosea kwamba ulikuwa unatafuta pa kulipizia kisasi?
Wewe, unajua mimi sikuelewi maneno yako.
Utanielewa tu.
Okay.
Kabisa. Na jana ulivyokuja nilikwambia mama, mimi mwenzio naogopa. Huyu bwana namjua. Na sijui kwa nini nikakusikiliza wewe ambaye humjui.
Skola, unajua unanichanganya. Hebu nyooka nikuelewe. Sawa? Kwa hiyo utakavyoongea hivyo mafumbo mafumbo siki mkatongoto mimi nashindwa kukuelewa. Nyooka mwana, kuna hichi na hichi na hiki na hiki na hiki. Mimi nakuelewa.
Okay, sawa. Iko hivi. Ule mchongo ulionipa. Mchezo uliofanya ulionifanya nicheze. Nimeangukia pua.
We. Usiniambie kama umeufeli huo mchezo.
Bora ningefeli mimi nijue nimejifelisha. Nilinyanyua kwato zangu hapo ulivyoniacha. Huyo kwenda kubeba kimtandio changu. Nikavaa. Limopo langu lile lindola mopo chooni. Nikajisugulishe choo. Nikamkuta chumbani. Nikamwambia shemeji, samahani. Asubuhi nilisahau kudeki choo, naomba basi nikideki. Kakubali. Kaja kukaa hapa sebuleni. Mimi nikadeki choo. Yaani kila kitu kilienda sawa kabisa. Kila kitu yani ambacho tulikuwa tumekipanga kilienda sawa.
Sasa ikawaje?
Ndio unisikilize. Nikajitelezesha kuchoni nikadondoka.
Piga yowe mtoto wa kike. Kaja vizuri kabisa. Kaninyanyua, shemeji hapa, shemeji kule, wala mpole. Sasa si unajua kwenye zile pukusha ndo nikataka niingizie mahaba hapo hapo nipeleke mdomo. Hapo ndo shida ilipoanzia.
Ikawaje sasa? Unaongea na sita sita, mimi nakuelewaje? Skola, hebu nyooka. Mimi nataka kujua yani imekuwaje?
Dada, nilinaswa bonge mbao.
We.
Ningekuwa na uso wa lele mama mimi ungenikuta nimevimba huku. Tena sio bao la huku huku.
Okay. Kweli shemeji yako kiboko. Huyo kweli moto wa kuotea mbali. Ehe. Kwa hiyo
Kwa hiyo au hapo kinachofuata ni nini? Kuomba msamaha? Nilishuka. Shemu, naomba unisamehe makosa yangu, sitarudia tena. Hivi ninavyokuambia, sitamani kuiona sura yake. Sijui nitamwangalia vipi. Ukweli namuogopa. Hivi unajua sijawahi kupigwa.
Wewe kweli chizi. Alokuambia mtoto wa mjini anatishika na anaogopa vitu ni nani? Au unadhani kwamba watu hawapitii changamoto huko nje? Watu wanapitia changamoto. Yaani kikubwa kwamba yani wewe kujiamini na kukaza. Sasa kakupiga, kwani ndo plani zimeisha? Mimi nataka nikupe plani nyingine shoga yangu.
Wakali. Vipi?
Ah, Jay. Nakuaje mzee?
Shwari vipi?
Vipi harakati?
Safi kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo fresh vipi wewe?
Ah, mimi namshukuru Mungu. Ni mbona midai hapa?
Nipo tu nimepozi hapo, si unajua mida ya jioni.
Ah.
Aha.
Da, bora nimekuona rafiki yangu. Bwana, kuna jambo linanisumbua. Yaani leo nimeshinda siku nzima siko sawa akili yangu.
Jambo gani tena?
Unajua kama nilivyokuambia kwamba mimi pale naishi na shemeji yangu.
Ah, ndio.
Lakini shemeji yangu ni kama ni mtu ambaye nilivyomuona mimi ni kama ni mtu ambaye nilimuona kama ananitaka kimapenzi.
Ya kimapenzi.
Lakini agundua kama ni utoto. Na mpaka sasa hivi bado sijawa na uhakika kwamba ni utoto au ni utu uzima. Kwa sababu ni jana tu nilikuja nikakuta yuko na rafiki yake.
Oh.
Kama unajua shemeji yako kasafiri.
Uliniambia safari ndio.
Sasa hapa nikamwambia vipi safi, tukasalimiana pale. Akanitambulisha akasema rafiki yake. Nikamwambia sasa mimi nipo chumbani. Huwezi amini mzee. Alikuja akaniambia samahani, naomba nifanye usafi chooni. Kwamba asubuhi ya kufanya usafi.
Aha.
Nikamwambia okay fresh fanya. Nikampisha. Nikasikia mtu anapiga kelele bafuni.
Eh.
Nikaenda, "Shem vipi?" Sio nimeumia Shem, naomba unisaidie. Mimi nikamsaidia kama mtoto wa kiume. Nipa kitandani hivi na washangaa mtu ananivuta kama anataka kunipiga romance. Ah, sasa nikasema huu utoto. Sema kweli nimkanda makofi.
Plani zako mwana, hapana mama.
Aya, sasa wewe umefikiria nini?
Mimi hii michezo naiacha. Kwanza nimejikumbuka, yeye ni mume wa mtu. Tena mume wa dada yangu, sitaki.
Yaani kwamba yani wewe Skola ndio yani nashinda kukudefine. Yaani kukudefine wewe nashindwa. Kwamba ndo umefeli kwa sababu ya kupigwa? Ha! We nawe kama umetoka Mbwinde, nisikize nikwambie. Mimi nakupa plani ya mwisho. Kama ikishindikana hizi plani ninazokupa sasa hivi, mimi mwenyewe nitanyosha mikono yangu juu, nitasalenda. Ila kumwacha yule bwana ikiwa tayari kashakupiga, ah, hizo dharau.
Hivi Karis, wewe ni mzima kweli?
Ah.
Naongelea kwamba umekamilika kabisa, wewe ni mwanaume ama tukujua kwamba wewe ni hanisi?
Unajua unavyoongea hiyo kauli, unajua mimi na mke mzee. Nimeoa.
Baba, kuwa na mke haizuii kuwa na mke mwingine.
Hivi yani amekuonesha kila ishara na umeshindwa kufanya, umempiga makofi, umemwacha aende. Kariss.
Jordani, labda usichojua ni kwamba yule bado mdogo. Unaelewa? Yaani mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa siamini, lakini kupitia ushauri wa dada yake, yule bado ni mdogo, ule mwili ndio unamsumbua. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu mzima, asingefanya vile vitu ambavyo anavifanya vile.
Ah, wewe bwana, ile litulizima mkubwa kabisa yule, mimi nimekuja siku ile nimemuona pale. Yule mtoto yule mwanangu.
Jordan, kwa kumuona siku moja hivi unasema huyu ni mtu mzima. Lakini mimi mwenyewe siamini kama ni mtu mzima kwa sababu dada yake mwenyewe amethibitisha bado mdogo.
Na sio dharau tu. Kwamba yani yeye kwenye akili yake anajamilisha kwamba ni wewe ndio unamshobokea na unamtaka. Na usipotimiza hilo lengo lako, hey, hapo ndo utapata sifa mbaya kwa sababu maji ulishavulia nguo, lazima tu uyaoge. Ukiacha shoga yangu ndio atakudharau, atakuona kama mavi. Bora ufanye juu chini utimize lengo lako. Hata akija akikuacha, hata ukiondoka, ushatimiza lengo. Hapa niambie tu nikupe plan B.
Kweli nimeshajidharaulisha kwake, nimeshaonyesha udhaifu wangu. Hilo nakiri kabisa. Sawa. Nipe plani. Lakini nikishaanza kuona inaenda kombo, nairuka futi 100.
Wewe hakuna kukata tamaa. Yaani hapa jino kwa jino. Sikiliza nikupe hii. Tena ichukue hivi. Cha kufanya, akirudi shemeji yako mwambie tutoke out.
Hujakaa naye vizuri ukamuelewa. Ukiwa mbali, ni mtu mzima. Ila bado mtoto mdogo yule.
Unajua nini kariss? Mimi nashangaa sana, sijui kwa nini upele unawakuta watu wasiokuwa na kucha. Yaani wangetukuta watu kama sisi wenye kucha zetu. Yule pale nilikuwa nishamaliza muda mrefu sana. Ila kushangaa wewe, yaani pamoja na elimu yako uliokuwa nayo bado unashindwa kutumia uwezo ili uweze kumpata yule vizuri. Lakini elimu yako imeenda bure. Umesoma ya nini?
Yei. Mbona nikwambie kitu? Yaani kama mtoto wa kiume ningesema zile balehe zinamsumbua. Sawa? Yule pale inaonekana hata mzunguko wake wa siku bado hajajua vizuri. Kwa hiyo hebu fikiria tu kwa udogo tu. Mimi nilikuwa naye yule pale. Kapata mimba. Kwa hiyo unasema sawa, kuwa na mke sio kuwa na kutokuwa na mwanamke mwingine. Yule pale ni mdogo wa mke wangu mimi. Yaani tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Haya, hiyo sura yangu mimi naificha wapi?
Ni mdogo wa mke wako ila sio dada yako wala mama yako mdogo. Sikiliza, yule mwanamke atakuona wewe mjinga.
Ukishatoka out, wewe subiri sasa, sijamaliza mamangu.
Hey.
Mkishatoka out ukienda kule unamnywesha, unamnywesha. Na kama kuna kitu chochote kitu unaweza ukamchanganyia. Unarudi hapa kalewa, shogangu, unamaliza kazi. Sijui unanielewa?
Yaani hiyo plani yako mama, hiyo plani yako sio tu mimi kuiruka futi 100. Yaani hiyo plani haimuingii kichwani hata kidogo.
Okay.
Yaani haimtikisi, haimwangaishi. Ngoja kwanza nikupe sifa chache za huyu bwana kabla hujatoa plani. Kwanza ni mwaminifu kwa mkewe. Hicho cha kwanza. Angekuwa si mwaminifu mpaka leo angekuwa amenikula.
Okay.
Kwa sababu ukikumbuka kabisa kuna siku nishai kukwambia kwamba nililala naye kitanda kimoja na nimemkumbatia na asubuhi nimeamka mzima. Ya pili, akitoka kazini nyumbani, nyumbani kazini. Sijawahi kusikia akiongea na rafiki. Sijawahi kumuona ana rafiki. Hajawahi kumleta rafiki. Hatukagi. Yaani dada yangu mwenyewe yupo kama anaishi na mchungaji. Bora mchungaji anaenda kanisani. Huyu bwana si amri jeshi tu. Ni jeshi la mtu mmoja lililobeba watu wote. Haya, hiyo out mimi mkewe tu hajawahi kutoka naye. Mimi ambaye nimetoka kumkosea, hiyo out inakaa vipi? Hapo wewe unavyoona, hiyo out hapo inakaaje?
Hiyo kweli ngumu. Na hiyo ya moto shoga yangu. Hawezi kweli kutoka kwa namna hiyo, hawezi kutoka.
Asante kwa kunielewa.
Wewe, mimi mtoto wa mjini wewe. Siishui plani.
Kuna muda utafika ataweza kukudharau kwa sababu kashakuonesha ishara zote kwamba nakutaka, ila wewe umeshindwa kujiongeza. Yule pale ni mkubwa, usije kuniambia kwamba ni mtoto. Si unanielewa kariss? Yaani mimi ningejua kwamba unaweza kuniambia masuala ya kijingajinga eti kwamba sijui nimefanyaje nikampiga makofi akaenda, nisingekusikiliza hata mara moja. Wewe unahudhuria vikao vya wanaume mzee.
Plan C. Si tumeshindwa plan A? Plan B umeikataa? Plan C nakupa. Plan C, andaa vinywaji shoga yangu. Ukishaandaa vinywaji vyako hapa, na mimi usiku nitakuwepo. Yaani nipo live. Umeona? Tunaact tuna furaha. Tukishaiti tuna furaha, tunamuita shemeji. Tunaambia shemeji, tunaomba kampani yako.
Jordan. Mimi naomba nikutakie usiku mwema kwa sababu hapa huna ambacho unachonishauri. Unajua kumbe ukubwa sio ndevu.
Okay. Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe ushaniuzi. Yaani umeshanikera kabisa. Huyu jamaa huyu. Yaani kitu ningekuwa imenikuta mimi ningeshikilia.
Tushiriki kwenye hii furaha yetu. Kwa kuwa tupo hapa nyumbani, hatopinga. Si unaelewa? Unanielewa kweli?
Kama linaniingia kichwani hivi.
Mitungi kisha kuja hapa tukikaa tunakata mitungi yetu na yeye shemeji akinywa kinywa akijinini akijilesi kidogo tu. Tunamchanganyia kitu. Mbona shughuli inaisha hapa hapa?
Siulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu ukaenda, nihurumie. Shemeji yangu.